Usichukulie poa.
Mimi naitwa Zungu, hii ni hashtag usichukulie poa. Leo tunaenda zetu bungeni, lakini katika nchi ya Mexico tunampata mbunge Antonio Garcia kutoka Mexico. Mwaka 2003 aliamua kuvua nguo zake zote bungeni wakati akichangia hoja kwa uchungu kuipinga serikali yake isiape makampuni ya nje uhuru wa kuchimba mafuta na gesi nchini humo. Wabunge waligombana kwa zaidi ya masaa 20. Ilikuwa ni Disemba 2013 ambapo bunge la Mexico lilikuwa linaupigia kura mswada wa kuamua kama serikali ya nchi hiyo iape makampuni ya nje leseni za uvunaji wa mafuta na gesi nchini humo au la. Mjadala ulikuwa mzito sana kati ya pande mbili, yani serikali ya chama tawala iliyokuwa inakubali kuwaachilia wageni rasilimali hizo na chama pinzani cha Democratic Revolution kilichokuwa kinapinga kikisema kuwa serikali inagawa nyara za taifa, inataka kuuza nchi. Sasa kuna mbunge anaitwa Antonio Garcia Correjo, huyo aliamua kuvua nguo zake zote live kisha kutoa hoja yake kwa uchungu na kusema kwamba haiwezekani serikali ikagawa bure tu maeneo yenye mafuta na gesi kwa makampuni ya nje, akisema kuwa kufanya hivyo ni kuruhusu Mexico itawaliwe tena kama ilivyokuwa kabla ya mwaka 1938. Kabla ya mwaka 1938 ambapo makampuni mengi ya uchimbaji wa mafuta ya gesi kutoka nje yalichukua rasilimali. Sasa jamaa akaamua kuvua nguo bungeni wakati anahutubia kwa uchungu. Hata hivyo, licha ya kuwa hadi hatua ya mwisho mjadala huo ulikuwa mkali na uligharimu masaa takriban 20, huku wapinzani walikigombana vikali. Hii inaitwa hashtag usichukulie poa.
Usichukulie poa.